Kuwa sisi ni Waislamu, maana yake tumenyenyekea amri za Mwenyezi Mungu,
Nini maana yake? Ndiyo, tumenyenyekea amri za Mwenyezi Mungu. Yesu anasema mimi ni kwanza ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
yaani Muislamu wa moyo
Maana yeye ni Muislamu wa moyo kwa sababu alizishika amri za Mwenyezi Mungu na akazifanyia kazi.
akanyenyekea.
Kwa nini Biblia atauliza, hiyo Kiswahili. Kwa nini Biblia haina neno Islam? Kwa sababu Biblia iko katika lugha ya Kiswahili kwanza, iko katika lugha ya Kiswahili, ndio maana huwezi pata neno Islam. Na hii Qur'an lau itawekwa katika lugha ya Kiswahili peke yake, utakuta maneno mengi ambayo yanajitokeza ni unyenyekevu yakichukua nafasi ya Islam. Mpe maiki, jibu lake tumempa. Yesu alikuwa ni mnyenyekevu wa moyo.
Hujapeana jibu, maana wewe ulisema Yesu alikuwa Muislamu. Nikakuomba andiko ambalo linasema aje, Omari?
Kwani aliyesema hapo ni mimi ama ni Yesu?
Ngoja kidogo. Wewe ngoja, wewe umesema Yesu alikuwa Muislamu, mimi nikakwambia hakuwa Muislamu.
Ndiyo.
Nikakuomba andiko, unipe andiko linalosema aje Yesu alikuwa.
Nini maana ya Uislamu? Ngoja kwanza.
Sijakuuliza nini maana.
Ili mimi na wewe tunataka kuwafunza hawa watu.
Tunaenda straight, Omari. Subiri kidogo, subiri kidogo.
Haya.
Nimekuja kuuliza swali tu, hata nilikuwa napita tu.
Ndio. Ndio vizuri umekuja. Na sisi tunapenda kama
Wewe umesema Yesu alikuwa ni Muislamu. Si umesema hivyo?
kweli.
Nikakuomba andiko ambalo linasema Yesu alikuwa nani?
Ni Muislamu.
Umetoa hilo andiko, Yesu alikuwa Muislamu.
Sasa ni mimi niseme ama ni Yesu mwenyewe?
Wapi Yesu anasema mi ngoja.
Ni
Wapi andiko Yesu anasema mimi Yesu mimi ni Muislamu? Nipe hilo andiko.
Tumekupa hii, hebu mpe huyo.
Anataka tena hilo andiko.
Nisikize.
Andiko si umepewa ndio hilo?
Hebu msomee pole pole.
Hebu sikiza vizuri, sikiza vizuri, maana mwalimu ametafsiri Uislamu ni unyenyekevu.
Sikiliza.
Sasa Yesu anasemaje? Sawa, jitieni nira yangu,
Hebu soma hilo andiko. Mpe mic kwanza. Huyu anayesema jitieni nira yangu ni nani?
Ni Yesu anasema jitieni nira yangu.
Ampe mic aendelee. Ampe mic aendelee. Watu walio hapa shuhudieni maneno ya mchungaji ama mwinjilisti. Amekiri kuwa anayesema maneno haya jitieni nira yangu ni Yesu mwenyewe. Yesu mwenyewe anasema jitieni nira yangu.
jitieni nira yangu, mjifunze kwangu,
Endelea. Kisha tujifundishe kwa Yesu mafunzo yote Yesu atakayoyatoa tuweze kuyashika na kuyafanyia kazi. Endelea.
kwa kuwa mimi Yesu ni mpole,
Kwa kuwa mimi Yesu. Sasa anajitambulisha Yesu yeye ni nani? Yesu sasa hapa anatoa utambulisho ni nani? Anajibu jawabu kama alivyouliza mchungaji, wewe Yesu ni nani? Tumuulize mwenyewe, anatoa jawabu, anasema mimi ni mpole.
kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Lea wa nani? Mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, mimi Yesu. Kwa hiyo mimi Yesu ni Muislamu. So maana neno Islam ni kujisalimisha. Ni Islam maana yake ni unyenyekevu. Islam maana yake ni kutii sheria za Mwenyezi Mungu. Zote hizi zinaingia katika neno Islam. Ukitaka tukuonyeshe katika Qur'an tutakubainishia, kwa sababu Qur'an imekuja katika lugha ya Kiarabu. Ili uweze kujua maana yake katika lugha ambayo tunatumia sisi hapa, ni tuje katika lugha ya Kiswahili. Mpe mic.
Kwa hivyo mnyenyekevu ni Muislamu, kwa vile wanavyofundisha
Anayenyenyekea sheria za Mwenyezi Mungu, anayenyenyekea sheria za Mwenyezi Mungu, ndiyo.
ni Muislamu. Ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Kwa hivyo mnyenyekevu kwa akili yako. Subiri kidogo Omari.
Nielewe kwanza, nielewe.
Enda polepole.
Sasa nisikize kwanza.
Umenipa maiki. Sasa ukinipa maiki usiongee, ngoja nisikilize kwanza.
Hapa mwalimu wangu Mike.
Andiko limesema, umetoa andiko, Yesu anasema mimi ni mnyenyekevu wa moyo. Si umetoa andiko kama hilo kwenye Mathayo.
Ndiyo.
Kwa hivyo wewe unasisitiza, ngoja, wewe unasisitiza kwamba mnyenyekevu ni Muislamu, si ndivyo unasema?
Haya. Ndiyo.
Haya, 10, ngoja kwanza.
Kabla hujaenda, hatulia kwanza.
Biblia ni yetu wa Kristo.
Mpe mic.
Subiri kwanza.
Haya, endelea. Haya.
Na mimi natoa andiko, tumetoa andiko.
Toa andiko, toa andiko. Toa andiko.
Hata mimi nitoa andiko.
Sawa.
Sitakuwa sawa.
Sawa, toa.
Wewe umeng'ang'ana Yesu alikuwa mnyenyekevu.
Toa andiko.
Subiri. Yesu umeng'ang'ana andiko Yesu alikuwa Muislamu.
Unapoteza muda.
Sasa mimi natoa andiko lingine ambalo linaonyesha mnyenyekevu mwingine.
Haya, toa huyo.
Wakorintho wa pili 10:1. Soma hilo andiko.
Twende.
Usiongeze chochote.
Twende hapo.
Wakorintho wa pili 10:1. Hai,
Wakorintho waliandika Wakorintho ni nani? Ukija utuambie. Pia utuambie huyo mwandishi wa Wakorintho wa pili ni nani?
10:1
Usikimbilie Wakorintho. Hiyo ni barua watu ilipelekwa kwa watu fulani na Paulo.
inasema, basi mimi Paulo mwenyewe
Basi mimi Paulo
Na wasihi kwa upole na utaratibu wa Kristo, mimi niliye mnyenyekevu.
Ndio. Ndio. Wa Kristo. Ndio.
Kwa hiyo tulielewana mnyenyekevu ni Muislamu, si ndio?
Ndio.
Paulo anasema yeye ni nani?
Ni mnyenyekevu.
Kwa hivyo Paulo ni Muislamu?
Ngoja tukupe jibu sasa.
Sijasema ngoja. Unajua ukiwa mwalimu mzuri, ngoja kidogo.
Haya, mpe nikujibu. Tunajibu kimaandiko.
Subiri kidogo. Subiri.
Tunajibu kimaandiko.
Omari, nisikilize kidogo.
Ndio.
Unajua wewe umesema watu wanatusikiliza.
Sasa
Wewe umetoa andiko na nimekuonya andiko hilo, ngoja kidogo.
haya. Ndio.
Omari subiri. Nimekuonya ili andiko alisema Yesu alikuwa Muislamu.
Yesu alikuwa Muislamu.
Ngoja, sikiza kwanza. Andiko Yesu anasema jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mnyenyekevu na mpole wa moyo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wewe unaposema mnyenyekevu, kwa akili zako kwamba ni Muislamu, tumekubaliana mnyenyekevu ni Muislamu?
Ndio. Ni Muislamu.
Si tumekubaliana? Paulo andiko anasema yeye ni mnyenyekevu.
Ni mnyenyekevu.
Kwa hivyo akiwa mnyenyekevu, Paulo ni Muislamu?
Mpe maiki wewe atajisemea mwenyewe.
Sio mpe maiki. Tuko na wewe, tuko na wewe.
Uliponiuliza Yesu ni Muislamu, nikakwambia ni Muislamu, nikakupa andiko.
Ngoja kwanza, ngoja kidogo. Unajua wewe ulianza kuruka.
Ndio, nimekupa andiko, nilipokuambia Paulo, sikiza
Subiri kidogo. Subiri kidogo. Ngoja, umeanza kuruka ati andiko hilo wa Korinto, nani aliandika?
umeniuliza swali.
Ulipotoa kitabu cha Mathayo, nani alikuwa ameandika kitabu hicho?
Tatizo lako unaongea sana.
Kwa hivyo tukubaliane na Biblia vile inasema. Yesu kutokana na andiko la Mathayo 11, wewe umetuambia ni mnyenyekevu, ikiwa na maana ni Muislamu.
Mpe maiki.
Haya, hapa tunaona Paulo pia yeye ni mnyenyekevu. Kwa hivyo Paulo ni Muislamu?
Ananyenyekea nani? Swali langu.
Paulo ni Muislamu?
Je, Paulo ananyenyekea nani?
Ni mnyenyekevu.
Ili aonekane mnyenyekevu. Je, kwa sababu unyenyekevu unakuja pande mbili. Ni ima unamnyenyekea shetani ama unamnyenyekea Mwenyezi Mungu. Unanyenyekea sheria za shetani ama unanyenyekea sheria za Mwenyezi Mungu.
Ngoja kidogo.
Unyenyekevu unakuja pande mbili.
Subiri kidogo mama.
Tumwangalie Paulo anajizungumzia yeye ni mnyenyekevu, ananyenyekea kina nani?
Amejikanda mwenyewe huyu.
Na mpe maiki huyu. Bado unataka kutoa maiki?
Angalia.
Mpe mwalimu maiki yangu, mpe mwalimu maiki. Mpe mwalimu maiki.
Haya.
Hiyo sheria ya hapa nikwambia mpe mwalimu maiki, ni umpe mwalimu maiki. Na mwalimu nikwambia tu mpe mwinjilisti maiki, wala anakupa haraka haraka, wala habakishi hata nukta moja, anakupa. Lakini mbona nikikwambia mpe maiki unaficha nini?
Anaogopa urudi. Anaogopa urudi.
Anaogopa. Anaogopa Urumi, anaogopa Urumi.
Huyu namjua huyu.
Unaona kwa Urumi atakuja huko. Wewe vipi rafiki yangu? Unaogopa Urumi? Paulo si Muislamu. Kuna mnyenyekevu anayenyenyekea sheria za Mwenyezi Mungu, mtiifu anayetii sheria za Mwenyezi Mungu, huyo anakuwa Muislamu. Whoever follows the commandments of Allah tabaraka wa taala, or else the commandment of Almighty God, he is a Muslim. Or else huyo tunamjua kama ni Muislamu. Na Yesu hakuna shaka kwamba huyo anakubali kwamba alitii sheria za Mwenyezi Mungu. Na sheria ya kwanza ambayo alitii Yesu mwana wa Mariamu ni 17:3 Yohana.
Na uzima milele ndio huu, wakujue wewe Mungu
Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe wa pekee, ndio wa kweli, ndio uliyefanyaje?
wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Hii ni sheria ya kwanza mama nabii wote waliambiwa waishikamane nayo. Lakini je, Paulo, wewe kweli ulitii sheria za Mwenyezi Mungu na ulimtii Yesu? 26:9 kitabu cha Matendo.
Matendo 20.
26:9 Matendo ya Mitume.
Ndio hapo tumjue Uislamu wake.
Wewe je, Muislamu wewe Paulo?
Kwa sababu
Kama Muislamu utapata ya Yesu.
mwalimu, kwa sababu kuna watu ambao wanaweza kujiita Waislamu kumbe waganga huko ndani ndani.
Kumbe ni waganga washirikina pale ndani.
Kwa hiyo tunamwambia mganga, wewe umejiita Muislamu lakini wewe mganga.
Wewe mganga wewe.
Lakini Yesu sasa yeye Muislamu anakubali sheria ya Mungu.
Sasa ni Muislamu. Anakubali sheria.
Paulo anasemaje?
Je, Paulo naye anasemaje? Kwa sababu lazima tujue kama Paulo anakubaliana na Yesu, kwa sababu Yesu alitii sheria za Mwenyezi Mungu, akanyenyekea sheria za Mwenyezi Mungu atakuwa
Mwalimu ama yeye atuambie ni Mkristo kama Mackenzie. Atuambie hivyo. Kwani shilingi ngapi?
Anapeleke Shakahola.
Atupeleke Shakahola.
Twende hapo mwalimu.
26 Mathayo.
9 Mathayo, Matendo ya Mitume.
Matendo ya Mitume anasema, kweli mimi mwenyewe naliona ndani ya nafsi yangu kwamba yanipasa kutenda mambo mengi yaliyopingamana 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 na jina lake Yesu Mnazareti.
Kweli mimi mwenyewe Paulo naliona ndani ya nafsi yangu kwamba yaliyofanyaje? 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 Na nani? Kumbe Paulo alikuja kupingamana na Yesu Mnazareti. Yesu alinyenyekea sheria za Mwenyezi Mungu. Paulo je, alikuja kunyenyekea sheria za nani? Kwa sababu alipinga yale ambayo ni ya Yesu mwana Mariamu. Na moja alilopinga Paulo 2:13-9. Yesu anasema Mungu ni mmoja.
Sikilizeni Paulo anavyosema sasa, kumpinga Paulo, kumpinga zamani, kumpinga Yesu mwana wa Mariamu. Na manabii wote walitangaza kwamba Mungu ni mmoja, wote duniani. Hakuna nabii hata mmoja alitangaza Yesu ni Mungu, hakuna. Bali manabii wote, mitume walitangaza kuwa Yesu ni mtume na Mwenyezi Mungu ni mmoja. Yesu mwenyewe akasema Mungu ni mmoja wa pekee. Je, Paulo ambaye kapingamana na Yesu alisemaje? Twende mwalimu sasa.
Ngapi mwalimu? Tito
Tito 2:13. Wewe unakuja hapo kutuletea Paulo. Paulo alinyenyekea sheria za Ibilisi, za Shetani. Ukisoma pia katika Wakorintho wa pili 12:7 utapata habari hizo kwa ile kwenye kuandika. Yeye alipewa mwiba wa Shetani.
Tito ngapi?
Ndio maana anakuja kufundisha watu habari hizi.
Tatu?
Twende mwalimu.
Tatu ngapi?
3:2:13.
2:13 inasema.
Inasemaje?
2:13 inasema hivi, kitabu ni cha Tito.
Ndio.
13 inasema tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu.
Tumaini lenye baraka. Ndio. Ndiyo nani? Ndio. Kumbe Paulo anakuja kufundisha kuwa Yesu ndiye Mungu mkuu na Mwokozi wao. Huyo Paulo. Kwa sababu Paulo ukisoma Korintho wa pili 2:12:7, yeye ni mjumbe wa Shetani. Na kama ni mjumbe wa Shetani, la kwanza lazima wapingamane na Yesu. Yesu anatangaza Mungu ni mmoja, yeye Paulo anatangaza huyu Yesu ni Mungu wa tena Mungu mkuu. Lakini Yesu ili uonyeshe kweli anapingamana naye, nisomee Yohana 14:28. Yeye Yesu alitangaza Mungu ni nani kwake. Yesu alitangaza Mungu ni nani kwake. Kama Yesu alitangaza Mungu ni mkuu na Paulo anatangaza Yesu ni Mungu mkuu, ujue Paulo hakushikamana na maamrisho ya Mwenyezi Mungu, bali alifuata ujumbe ambao kapewa na Shetani, na yeye akawa ni mjumbe wa Shetani ili awapoteze watu, kuwaambia kwamba Yesu ndiye Mungu mkuu. Twende mwalimu.
Msikia ya kwamba mimi naliwaambia, nenda zangu tena naja kwenu.
Ndio. Endelea. Tena. Endelea.
Kama mngalinipenda, mngalifurahi, kwa sababu naenda kwa Baba.
Kama watu wangempenda Yesu, watu wangefurahi na kufuata, kwa sababu Yesu anaenda kwa Mungu.
Kwa maana Baba ni mkuu kuliko mimi.
Ndio. Ndio. Kwa maana Mungu kuliko Katika maneno Yesu anatangaza yeye Mungu ni mkuu kuliko yeye, kwa sababu alijua sheria ya kwanza lazima tumkubali Mungu mmoja tena aliye mkuu. Lakini Paulo anasema huyu Mungu mkuu si huyo anayetangazwa na Yesu, bali wewe Yesu haswa ni Mungu mkuu. Kwa hiyo kwa maana hiyo huyo Paulo hawezi kuwa mnyenyekevu wa sheria za Mwenyezi Mungu, bali anakuwa mnyenyekevu wa shetani, sheria za shetani.
Na alikuwa mrongo tu yule.
Kwa hiyo ukifuata sheria za shetani wewe hauwezi kuwa Muislamu, lakini ukifuata sheria za Mwenyezi Mungu na kunyenyekea sheria za Mwenyezi Mungu unakuwa Muislamu. Na bila shaka Wakristo wote duniani mnakubali Yesu pamoja na manabii wote walizifuata sheria za Mwenyezi Mungu, maana walinyenyekea sheria za Mwenyezi Mungu, walitii sheria za Mwenyezi Mungu, walifuata the commandments of God. Nyote mnakubali hiyo. Kama mnakubali, hawa manabii walikuwa Waislamu. Mpe maiki.
Omari, naona una practice kuwa pastor. Utakuwa pastor hivi karibuni, usikuwe na wasiwasi. Alafu unajua umezungumza mambo ya waganga. Waganga kila mtu anajua ni Waislamu. Hata ile namba ukipiga itakwambia anatibu kisirani. Hii inakuwa itakuletea Abdalla. Kuna Mkristo mganga. Hiyo imekufa.
Wewe ukienda
Sikiliza. Ngoja, umenipa mic niongee.
ukienda Makindu sijui wewe tulia.
Umenipa mic niongee. Si umenipa mic niongee bana. Sasa ngoja kidogo, subiri kidogo.
Mimi nilikuwa nafikiri utajibu, unauliza swali unaanza story.
Subiri kidogo.
Hicho ni kitu cha maswali na majibu.
Subiri, subiri, subiri.
Kwa hiyo ungeuliza swali hapa, sikuhubiri.
Ndio nauliza swali. La, sasa unajua
Ungeuliza swali katika hoja ambazo nimeziweka nikujibu.
lakini wewe si umeongea zaidi ya dakika 10 kama nimetulia.
Nakwambia hivi.
Si umeongea zaidi ya dakika 10 nimetulia. Si utulie na wewe. Wewe umetoa andiko la Mathayo, ukabipu ukasema waganga kama Makenzi. Nikakwambia yule kila mtu anajua wale ni waganga wako hapa. Hiyo imekufa hivyo. Andiko lile litoa. Hatukuwa kwa mambo sijui kunyenyekea, sijui kufanya nini. Andiko litoa na ukasema specifically kwamba mnyenyekevu yeyote ni Muislamu. Hivyo ndio ulisema.
Mnyenye hukunielewa.
Ngoja kidogo, subiri kidogo. Subiri.
Aendelea.
Sasa wewe utanifundisha Biblia kweli? Afala takiluni.
Mpe mic, mpe mic, mpe mic.
Ngoja. Umenipa maiki. Sasa ulikuwa unanipa nini?
Ulikuwa ujibu hoja ambazo nimeziweka mezani na andiko hili ila kwa je, Paulo kweli swali langu ni angalia, Paulo hajapingana na Yesu.
Hoja gani? Hoja gani? Hoja ambazo umetoa ni hizi. Hoja ambazo ni hizi. Hoja ambazo umezitoa ni hoja.
Paulo hajapingana na Yesu. Ili uwe mkweli, ili hawa watu wakuone mkweli.
Ngoja kidogo. Subiri kidogo.
Je, Paulo hajapingana na Yesu?
Aya, subiri. Subiri. Kivipi amepingana naye kivipi?
Paulo anasema Yesu Ni Mungu mkuu. Yesu anasema Mungu ndio mkuu, hawajapingana.
Unapinga hilo.
Napinga hilo.
10:16 Yeremia, tuone kama ni Paulo. Soma hiyo.
Haya, Yeremia huyo. Aisome.
Ashamkimbia Paulo.
Ashamkimbia Paulo mwalimu wake. Na hawa Wakristo wote baba yao mkuu aliyewaletea Ukristo ni Paulo hawa. Sasa hawezi kwenda kwa Paulo kwa sababu anajua huko tamvuruga huko.
Nani? Omari.
Naam. Ampe mic mwalimu wako hataki kwa mic, mpe mic asome.
Mi ndio nimepeana mic asome.
Apewe asome.
Wewe hukusema nipeane, mimi ndio nimepeana mic isome andiko.
Ampe asome, unapoteza muda.
Sasa subiri. Hata wewe umeongea.
Naenda na muda.
Sikiliza.
Wajua
Wewe kila wakati umetoa andiko, na ukitoa andiko unataka hilo andiko likuwe la kweli. Mimi ninapotoa andiko unasema tena ameenda kwa Yeremia, sasa ametoroka nani?
Mpe.
Biblia hii, sikia Omari, hii Biblia ni ya Wakristo. Tunaisoma kuanzia mwanzo.
Wapi andiko? Wapi andiko Biblia ya Wakristo?
Subiri. Omari,
Ili uonekane mkweli.
subiri. Hii Biblia, subiri.
Biblia sio ya kwetu, haina mwenyewe.
Hii Biblia sisi ndio tunaielewa. Wewe huwezi ukaielewa. Wewe kitu unatafuta pale ndani ushabiki tu. Umesema kwamba Paulo amesema Yesu ni nani?
Mwambie atoe andiko.
Ni Mungu. Umesema hivyo?
Ndio.
Umesema mimi nimekutolea nabii tofauti na Paulo.
Yesu ni Mungu mkuu.
Ngoja, subiri.
Paulo anasema ngoja kwanza, ngoja.
Ngoja
Kasina, hebu tulia.
kwanza.
Hebu tulia kidogo.
Subiri kwanza. Mimi ninakutolea nabii mwingine.
Kasina nakuomba, hebu dakika moja, dakika moja tu.
Subiri. Hata mimi nimpatie dakika moja.
Dakika moja nikupe dakika 2.
Wewe umeongea dakika 10, umeongea dakika 10, nisikilize.
Sasa nielewe.
Wewe umetoa andiko, Paulo amesema.
Huyo muda mkutano.
Sasa mimi nakupa andiko sasa ndio hilo.
Tumekuelewa. Ngoja tukufanye ubao. Toa tukufanye ubao.
Andiko tofauti na Paulo ambalo linatangaza Yesu kuwa ni Mungu.
Tulia.
Sasa kama utalikataa hiyo itakuwa ni shauri yako. Yeremia 10:16, soma hiyo.
Ametoa, wewe hujapewa, umepeana mic lakini mkutano ni wa kwetu. Huwezi kuja ukakontrol mkutano wetu. Kitu cha kwanza ni kuambia usubiri, kwa sababu mimi ndo naendesha mkutano, utaonekana usubiri. Kwa nini? Pia tunataka tuchukue attention za watu waelewe ni kitu gani tunakizungumzia. Usirukeruke huku na kule ukawachanganya hawa watu kama unavyowachanganya makanisani. Tunataka wakiondoka hapa wawe na point ya kushikilia. Paulo kasema Yesu ni Mungu mkuu. Swali linakuja, unakubali kuwa Paulo ni Mungu? Kasema Yesu ni Mungu mkuu, unakubaliana naye? Kama unakubaliana naye kwamba Yesu ni Mungu mkuu, na Paulo alidai kwamba amepingamana na Yesu wa Nazareti. Kama alipingamana na Yesu wa Nazareti, Yesu anasema Mungu ni mkuu kuliko yeye. Bi maana anatangaza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye mkuu. Wewe kama utakuwa umeshikamana na Paulo ukatangaza kuwa Mungu ni mkuu na ukalishika hilo, inamaanisha wewe na Paulo mmepingamana na maneno ya Yesu ambayo tunatakiwa tujifunze kwake, kwa kuwa Mungu ni mkuu kuliko yeye Yesu mwana Mariamu. Twende mwalimu sasa.
Twende wapi?
Endelea na andiko lake anataka.
Andiko lake 10 ngapi?
Asikia akasema tujampa muda.
10 ngapi?
10:16.
16. Hapo inasema yeye fungu la Yakobo, yeye kama Hawa,
Ndio.
Patia asome mwenyewe.
yeye fungu la Yakobo, si yeye kama Hawa, siye kama Hawa, maana ndiye aliyeviumba vitu vyote, na Israeli ni kabila ya urithi wake. Bwana wa majeshi ndilo jina lake.
Andiko hili ni Yeremia ambaye ameandika katika kitabu hiki.
Nani?
Ngosubiri. Unajua Omari, wewe umesema tupatie watu faida. Sasa ukinipa mic tusubiri na mimi nifundishe watu. Unajua wewe unapofundisha unatafuta vitu vyako. Wacha mimi Mkristo na mimi nifundishe.
Unaongea saa, yaani ungekuwa ushazungumza nimenyamaza, ungekuwa ushazungumza mengi lakini una propaganda nyingi.
Subiri. Sasa subiri. Wacha na mimi Mkristo.
Ndio nimekuacha, endelea.
Haya, tulia. Mimi Mkristo na mimi si tulie basi.
Fundisha andiko, acha story.
Mimi Mkristo nitetee imani yangu.
Itetee kwa ile andiko sasa. Si umetoa andiko? Kama huwezi regesha maiki. So andiko, rudi kwenye andiko, umetoa 10, 12. Endelea na andiko.
Omari, subiri kidogo.
Ndio maana nimekupa muda, endelea.
Omari, wewe umetoa maandiko mangapi kama nimetulia?
Unazo dakika 2. Mkutano sisi ndio moja.
Ni sawa, ni wenu, nakubali ni wenu. Ni wenu.
Mkutano sisi ndio tumetia gharama kwanza uelewe.
Ni sawa, ni sawa. Najua ni wenu.
Pili, sisi ndio tumekutangaza.
Ni sawa.
Tatu, wewe ni mgeni wetu, umekuja na tukakubali ukae kwenye meza, maana tumekukaribisha.
Ehe.
Ukija kwenye nyumba ya mtu ni usikize sheria za nyumbani, usitunge za kwako. Na sheria yetu umetoa andiko, fafanua andiko. Achana na story nyingi, fafanua andiko.
Sasa Omari, kwa sababu umenikaribisha, Udanganye watu ni ngoja, kwa sababu umenikaribisha.
Fafanua andiko.
Udanganye watu nikitulia tu kwa sababu mkutano ni wenu.
Mpe maiki mwalimu wangu, mpe maiki mwalimu wangu, kuonyesha maandiko yanayofafanua.
Elekeza basi, elekeza.
Si awache nifafanue.
Fafanua sasa.
Basi tulia.
Maana uwezi mpe mwalimu wangu maiki.
Tulia Omari, wasiwasi ni wa nini?
Nimetulia. Nimetulia sio tena.
Usija kuja kupeleka kanisani. Wewe ukitaka kuja kanisani utakuja tu kivyako vyako.
Endelea, endelea.
Huwezi ukapaka uchafu Biblia nikiwa. Hiyo lazima nitatetea. Andiko wewe umetoa katika Tito 2:13 ukasema kwamba Paulo anasema Yesu ni Mungu mkuu. Kabla ya hapo ulitoa katika kitabu cha Matendo ambayo inasema Paulo anasema alikuwa anapinganana na jina la Yesu Mnazareti. Haujaambia watu alikuwa anapingana na Yesu Mnazareti wakati gani? Maana hiyo ni wakati kabla hajamkubali Yesu ndio alikuwa anapigana na Yesu Mnazareti.
Kwa hiyo kabla hajamkubali Yesu alikuwa wa dini gani Paulo?
Ngoja kwanza, subiri, subiri, subiri. Alikuwa Myahudi.
Tupe andiko Yesu ni Myahudi.
Sio Yesu, mimi nasema Paulo.
Tupe andiko Yesu huyo Paulo, tupe andiko Paulo dini yake ni Uyahudi. Dini yake ni Uyahudi. Uyahudi. Kwa hiyo Ukristo ni dini, Uislamu ni dini, Uyahudi ni dini.
Sasa ngoja kidogo.
Tupe andiko ndani ya Biblia.
Wagalatia 1:13.
Paulo ni dini yake ni Uyahudi.
Ngoja kidogo. Sio unaniuliza maswali. Mimi nakupatia maandiko.
Haya, tupe.
Sijui nikikutolea maandiko utakuwa na wasiwasi gani?
Yasome.
Andiko kabla sijaenda kwa Wagalatia, andiko hili linasema yeye fungu la Yakobo siye kama hawa, maana ndiye aliyeviumba vitu vyote, na Israeli ni kabila la urithi wake. Bwana wa majeshi ndilo jina lake. Paulo anapozungumza huko ananukuu kitabu hiki. Ndio maana mimi nalisomea mwenyewe.
Wapi Paulo katika hiyo Tito 2:13 amesema Yesu ni Bwana wa majeshi?
Ngoja, ngoja, ngoja kidogo. Wewe subiri, subiri. Mimi nakufundisha tu hapa polepole. Paulo ananukuu kutoka katika manabii wa kitambo. Warumi 9:5.
Mpe huyo maiki kwanza.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Warumi 9:5 ambao mababu ni wao,
Atakurukisha rukisha huyo baba.
Asante.
Atakurukisha rukisha.
na katika hao alitoka Kristo kwa jinsi ya mwili, ndiye aliye juu ya mambo yote, Mungu mwenye kuhimidiwa milele.
Kwa jinsi ndio. Endelea. Ndio.
Amina. Kwa hivyo Paulo anapo, ngoja kwanza, wacha nifundishe watu.
Kwa hiyo wewe unasema Yesu ni nani? Kwa mujibu wa hiyo tushafundisha, tumekuelewa.
Ngoja, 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 ngoja kwanza.
Kwa hiyo unasema Yesu ni nani?
Subiri, subiri, subiri.
Wewe na Paulo unasema Yesu ni nani kwenu?
Subiri, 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 subiri. Mimi nasoma maandiko.
Ndiyo, tumekuelewa. Wewe na Paulo mnasema Yesu ni nani?
Umenielewa aje? Umenielewa? Ngoja, umenielewa aje?
Wewe na Paulo mnafundisha kwamba Yesu ni Mungu.
Sio mimi nafundisha.
Wewe na Paulo.
Sio mimi nafundisha. Ni Biblia.
Kwa hiyo Biblia inafundishaje?
Yesu ni Mungu.
Na wewe unaamini Yesu ni nani?
Naamini Bwana, Biblia ndio inafundisha.
Kwa hiyo Biblia imesema Yesu ni nani?
Biblia imesema, ngoja.
Kwa hiyo 9:5 Warumi imesema 1:25, 1:25 Warumi.
Ngoja. Biblia hii ninayoinua hapa. Ngoja kabla.
Mpe maiki mwalimu.
Ngoja. Hii Biblia ambayo nainua hapa inakiri kwamba Yesu ni Mungu. Hiyo uruke juu, uteremke chini.
Asante.
Wewe kuja na Wakorintho wa kwanza 1:25.
Haya. Warumi 1:25.
Nakusubiri hapo tu. Nakusubiri hapo hapo.
Warumi 1:25. Warumi 1:25.
Ngoja mwalimu, hebu kuweni kama walimu basi. Watu wanawasikia.
Kwa sababu huyu.
Subiri, subiri, subiri. Subiri kidogo mwalimu. Mimi nazungumza.